Leo nilikuwa maharakati zangu nikapatana na mama mwingine alikuwa anagombana na mtoto wake. Ewe, sijui mtoto alikuwa amefanya nini. Sasa mama, kitu mimi nimeshika, kuna kauli yenye amesema, yani ningejua kama nitakuja kuzaa mtoto kaa wewe, walai zile miezi 9 zenye nilikubeba, ningejua tu kama nitazaa wewe, heli walai singeshika hiyo mimba. Hapo mimi nikatoka kwa hiyo ngoli jua haiku inanihusu na bado alikuwa anagombana, lakini wazazi sa tunawakosea. Unapata mtu anashikonga na hasira anaongea tu, lakini sina kauli mbaya ya kuongeleanga kizazi, yaani ninaweza ongeleanga vibaya mama. Alikuwa light but nikaona kuna mama mwingine alikuwa kando, nikamuulizaje, nikamwambia hivi, hata mimi naweza kuwa nilizaliwa kweli na hizo, nilikaa tumboni ya mama yangu miezi 9. Akanambia ya hata kwanza unaweza kuwa ulipita. Akasema wa kweli kabisa, kweli kabisa, kweli kabisa. Hapo nikaingia nikadownload, nikaona mimba ya mtu miezi 9 inatoshanaje hivi. Akasema wow, wow. Na mimi niko hapa na enjoy nafurahia. Mama yangu ana lazima nipigie simu ndo nimtumie pesa. Alafu kuna kamtu kingine hapo na katumianga pesa hata kama kajanitisha. Na hakuna kitu yenye kamesha waifanya. So nikasema hapana, hii kitu lazima, hii kitu lazima. Hii kitu lazima nijifikirie. So venye nimejifikiria tu hivi nikasema ni heri nisaidie mama yangu, kwa sababu miezi 9 nikiwa tumboni. Nakula yeye, nakunywa yeye. Kapiga hiyo hesabu nikasema lazima nikuwe nikisaidia tu mama yangu. So shout up sana kwa maboys. Saidia mzazi, saidia mzazi. Hata kama uko na demu, msaidie tu. Msaidie, sikatai tu ukatae kusaidia demu yako, but msaidie ama muhudumie, lakini wa kwanza unafaa kujua first woman ni mama yako tu pekee. Msaidie tu. Shout up sana, asanteni.